Daraja la Faraja.
Seeing an excitement.
Naupenda sana mradi wa Daraja la Faraja.
Makofi.
We made it.
Ni safari ya masafa marefu zaidi kutoka kaunti ya Kwale hadi kilele chake ambacho kilikuwa shule ya msingi na ya sekondari ya Ngomeni iliyopo katika kaunti ya Kilifi. Safari hii ya sasa ni moja kati ya nyingi zilizotekelezwa na SambaSports Youth Trust chini ya udhamini wa Mamlaka ya Maendeleo Pwani maarufu kama CDA. Kulingana na Dr. Mwanasiti Bendera ni kwamba wamejitahidi katika uimarishaji wa miundo msingi, ila bado matokeo hayajawa ya kuridhisha. Hivyo basi kuwahusisha washauri nasaha kutoka SambaSports ni suluhu mbadala.
We saw that in our baseline survey that the school performance is very low, and we need, apart from doing the facilities, we need to have a mentorship program in order to improve the performance of these schools. So we started with Ngomeni Secondary and Ngomeni Primary. Why? Because out of the five schools, at Ngomeni we had a lot of vices. And if you look at the five schools generally, it is Ngomeni Secondary and Ngomeni Primary where we were seeing low grades. And this award scheme of in terms of supporting fees was for Ngomeni Secondary School. So we thought that by having the mentorship program and supporting fees and building the facilities, I think we can improve our performance. And that's how, as Coast Development Authority, we had to seek for partnership with other organizations who are doing our experts in this field. And we found that SambaSports Youth Agenda from Kwale, they are doing a similar program in Kwale, and we have seen success stories in Kwale School.
Mradi wa Daraja la Faraja unatekelezwa kupitia njia kadhaa zikiwemo kuhusishwa katika michezo kadhaa, kuwasikiliza wanafunzi, usikilizaji wa safari za kimaisha za washauri wao, kupatiwa ushauri nasaha kuhusu jinsi ya kujitambua, kuwa wazi wakati wa changamoto, umuhimu wa kuikumbatia elimu, maandalizi ya kitaaluma na umuhimu wa amani, umoja na uwiano katika jamii.
As we started implementing the program, we started with the teachers, BOM and parents in terms of wajitambue, self-awareness and what is their role in the whole academic welfare of their kids. And finally, we are finalizing with the children. So far, we have found that at least the student wamejitambua, because we prepared the ground. The ground in terms of their teachers, where they are receiving this education, and also their homes in terms of the parents. So now that we are addressing the student, they are already in the environment that the new change is accepted. And already we are seeing a lot of discipline in the schools. It is attested to the kids. The teachers are reporting to us the new improvement. And we are optimistic that come the end of term one exam, we'll see some improvements. Yes.
Mradi huu unatarajiwa kupanua mawanda yake zaidi kwani umekuwa na mchango mkubwa zaidi katika jamii ya Ngomeni.
Yes, as we are implementing this Daraja la Faraja, this was supposed to be a pilot for Magarini sub-county. We are anticipating that the Office of Education has taken this up, and we are hoping that the other stakeholders who are seeing the success of this program, that they'll take up and replicate it to the other school, because we want our children to perform, we want our schools to excel.
Kuna kila sababu ya kutilia mkazo mwendelezo wa mradi huu kwani kipindi kichache tayari umuhimu wake umeonekana kutoka kwa wanafunzi, walimu, bodi ya shule pamoja na Wizara ya Elimu.
Unaona kote kwa 200?
Wa kwangu yule. So umeona watu wangu wamesoma vizuri, wamesoma sana, wanasumbua kweli lakini wanasikiza na wanashika, si mmeona? So I'm a happy mentor na I'll be willing to come again and again kuwafundisha kucheza na nini, sawa? Ama mtutaki tena? Sawa, tutarudi. Asanteni, nawapenda.
Kuhusu how to achieve my goals.
Aha. Umejifunza kuhusu how to achieve your goals.
Yeah.
Would you like to tell us a few?
Yeah, niwe hard work na discipline Na nipange timetable yangu ambayo itakuwa nisaidia.
Hard work, discipline. Upange timetable yako ambayo itakusaidia. Mashallah. Umejifundisha nini, Aisha?
Usafi wa mwili.
Usafi wa mwili. Mashallah.
Ombi langu moja si kwenu, ni kwa Samba Sports na CDA. I wish hii program iendelee for the entire year. Ama mwaonaje? Yeah. Tumesoma mambo mazuri.
First and foremost is to invite you people, because if I have felt the impact of your programs, I think other schools will also be impacted when you visit them. So these programs, and I want to urge all the board of management, board of trustees of other schools, kindly invite these people. SambaSports are the right people to mold and to mentor our students. I've seen that practically. I've never been in gathering of students like today. This is my first time. But I saw them, the way they were reacting, the way they were answering the question, the way they were cooperating with the mentors. It's really marvelous and wonderful.
Okay, the mentorship program is what stands out as the best program for our learners, especially the young learners and those that are already in the adult category, where we call them the secondary school learners, who are becoming citizens very soon after graduating at Form 4. So these are learners who are at risk, especially in terms of what goes around in the community, the drug menace, which is very much wide in Ngomeni. And therefore, these learners require a lot of mentoring, especially in order for them to understand themselves, to understand the effects of the drugs that are hovering around. And again, there is a practice where most of the learners have been dropping out of school because of love affairs.
Ni steps gani ambazo wanaweza fanya ku achieve their dreams. Tulipoweka katika group discussion, they are much aware na they have promised us kuwa wataenda wafuatilie chenye wamesema, na at the end of the time tukirudi tena majibu yatakuwa mazuri. Ila wametuuliza tutarudi tena lini?
Katika kipindi cha ukitaji kambi Ngomeni, SambaSports waligundua uwepo wa changamoto kadhaa zikiwemo umbali wa kituo cha elimu au shule, uhaba wa rasilimali za kimasomo, fursa chache zenye uwezo wa kuimarisha vipaji. Mradi huu ni mwanzo unaohitaji maendelezo zaidi ili kuijenga jamii bora. Ndala Francis Dennis, makala ya Daraja la Faraja.
Daraja la Faraja.
Seeing an excitement.
Naupenda sana mradi wa Daraja la Faraja.
Pigie makofi.
We made it.